Wapendwa, tafakuri la leo nitalileta kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 8. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie katika kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Umetuwekea wazi kila jambo, hata katika neno hili umeweka wazi. Bwana, katupe Roho wako Mtakatifu atufundishe. Amen. Wapendwa, kumekuwa na mazungumzo mengi juu ya siku za mwisho, juu ya hukumu ya mwisho, juu ya uzima wa milele na namna ya kufika huko. Na kwa kweli ukiangalia sana, ukombozi wote mzima unaelekea au ni mtiririko unaoelekea katika kuurithi uzima wa milele. Ndivyo inavyoonyesha. Somo hili ni somo ambalo lina utajiri mkubwa na tumelisikia mara nyingi. Na hapa kwa kawaida katika mafafanuzi tunasema kwamba ndipo yale mapinduzi yanapoonekana. Na ndio maana hata lugha inayozungumziwa hapa tunasema kwamba ni ile lugha ya mabadiliko. Kunakuwa na thesis na antithesis, kitu kinachoeleza jambo fulani halafu inakuja jambo ambalo linaonyesha kinyume chake. Ni kama vile unavyoweza kuona kwamba katika mistari ile ya kuelekea mstari ule wa 8, kianza wa 7 anasema yeye ashindaye atarithi haya, lakini chini yake unakuta kitu ambacho sasa kinajaribu bali waoga, wasioamini na vitu vya jinsi hiyo. Kwa hiyo ni mahali ambapo ule ulinganifu unawekwa wazi. Ni kifungu au ni mlango ambao unaweka wazi. Ni mlango ambao ni muhimu sana kwa watu ambao wanataka kuona kwa undani, hasa kifungu tulichokisoma, kwamba ni nini, itakuwaje na ni mambo gani ambayo yanatakiwa kufanyika. Kwa sababu ni somo ambalo basi linaonyesha juu ya mwendo mzima wa wale ambao wamemwamini Bwana Yesu na makusudi au malengo makubwa ya kuamini kwao, na jinsi Bwana mwenyewe atakavyokuwa analeta itikio la mwisho au kutoa zawadi ya mwisho. Kwa hiyo ni somo ambalo linatutia nguvu katika kuamini. Labda niseme kitu kimoja hapa. Kwanza, katika somo hili tunadhihirishiwa wazi kwamba hukumu ni kwa watu wote.
Hukumu ni kwa watu wote. Wote watasimama mbele ya hukumu na wote watasimama mbele zake Bwana wetu Yesu Kristo. Hili ni la kwanza la muhimu sana. Na katika kufanya hivyo ni kwamba kuna wale ambao sasa watastahili, watahimili katika hukumu ile. Watahimili kwa sababu walikwisha weka misingi katika maisha yao ya ulimwengu huu. Ndugu zangu, msingi ule au namna ya kufika mwisho mzuri ni jambo ambalo tunalitengeneza kwa maisha yetu hapa. Na ndio maana kuna muainisho ule ambao uko katika mstari ule wa 8 pale. Ni kama mtu unaambiwa, kwa hiyo usiwe mwoga, usiwe asiyeamini, usiwe achukizaye, usiwe muuaji, usiwe mzinzi, usiwe mchawi, usiwe muabudu sanamu, usiwe muongo. Haya yote na mengine yanayofanana ambayo Paulo pia katika nyaraka zake aliyazungumza sana. Kwa hiyo si kwamba maelekezo juu ya mambo ya msingi hayakutolewa, na maadili yote mazima ya imani yetu ya Kikristo yanajengwa katika mambo ya jinsi hiyo. Na hapa ndipo unapoona kwamba kwa hiyo maadili pamoja na imani vinakwenda vinafungamana kwa pamoja kabisa kabisa. Lakini jambo la pili ambalo ningependa pia nilitaje hapa, lugha inayojitokeza katika sura hii, katika sura nzima ambayo ndio sura ya safari ya imani, ni sura ya mapambano, ni sura ya vita na mapigano makali. Mstari ule wa 7, neno lile yeye ashindaye, yeye ashindaye, si maneno madogo yale. Paulo ameyaimba mambo haya sana katika nyaraka zake. Mtu asiposhindana ipasavyo, mtu asiposhindana kwa haki, hataweza kupokea tuzo, hataweza kupokea taji. Imani ya Kikristo ni imani ya mapambano, ni imani ya vita, ni mapambano, ni mapigano. Na katika kupigana, katika kushindana, kuna kushinda na kuna kushindwa. Yeye ashindwaye, yeye ambaye hashindi hapati kitu. Na katika ufalme wa Mungu kutokupata kitu ni adhabu katika hilo lenyewe. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya moto, jehanamu, moto wa jehanamu, moto wa milele na adhabu za jinsi hiyo. Hebu chukua mfano mmoja. Wewe umefanya mazoezi miaka yote, muda mrefu sana, kwa ajili ya kupata tuzo fulani, labda kukimbia mbio meta 100. Umefanya mazoezi, umefanya mazoezi, umefanya mazoezi, umejinyima, umeamka mapema kwa mazoezi, jioni mazoezi. Unaingia uwanjani na katika kufanya vile unakuwa si miongoni mwa wale ambao wanazawadiwa. Hiyo yenyewe, hali hiyo yenyewe, maumivu yake yalivyokuwa makubwa na uchungu wake, ni jehanamu. Hiyo yenyewe ni jehanamu. Kwa hiyo wakati mwingine jehanamu sio lazima kutumbukizwa tu kwenye ziwa la moto, lakini hata ile hali ya kuto kupata tuzo wakati wengine wanapata tuzo. Tena unaambiwa kwamba wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kwa hiyo unamuona kabisa mtu ambaye ulidhani kwamba yule si kitu kwangu, yule hafui dafu na nini, unamkuta anazawadiwa. Wewe ambaye ulidhani kwamba umesimama na umepambana ipasavyo, unakataliwa. Na Bwana Yesu ameangaliza sana juu ya jambo hili katika mafundisho yake na kutuonya na kutuelekeza kwamba twende kwa uangalifu mkubwa sana. Twende kwa uangalifu mkubwa sana. Mapambano haya sio mapambano ya kujipima na mtu awaye yeyote, ni kujipima na taratibu na mambo yaliyopo ya kiimani na maisha ya Kikristo. Kwa hiyo unapambana na nafsi yako, unapambana na nafsi yako, ni kwa kiasi gani nimeweza kutimiza na ni kwa kiasi gani natakiwa kutimiza, ni wapi, kama vile anavyoambiwa makanisa mojawapo katika yale makanisa 7 katika kitabu hiki cha Ufunuo.
Angalia ni wapi ulipoanguka ukatengeneze. Safari hii iko hivyo, hushindani na mtu, hushindani na imani ya mtu, unashindana na nafsi yako mwenyewe kwa kujipima kwa vigezo vile, kwa amri, kwa misingi iliyowekwa, kwa maelekezo yaliyowekwa. Unajipima wewe mwenyewe na kuweza kujijua kwamba nimetimia, ni mshindi au ni wa kushindwa. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo lugha inayoletwa hapa na mwandishi ambayo tunaiona ni lugha ya Biblia. Yeye ashindaye ni lugha ambayo inaashiria mapambano. Ndugu zangu, imani yetu ya Kikristo sio imani ya hovyo hovyo. Ni imani ya mapambano. Tunaishi katika ulimwengu ambao haujui kweli, haujui haki, na yaliyo ya uongo ndio yamekuwa ya kweli, na yaliyo ya dhuluma ndio yamekuwa ndio ya sawasawa na ya haki katika ulimwengu huu. Tumebadilisha mambo. Kuishi katika unyoofu, katika ukweli na kuishi katika haki sawasawa na maagizo ya Bwana si jambo rahisi katika ulimwengu tunaoishi. Na maneno yale ambayo yamekuwa ya nyakati zote, uoga umetugharimu sana. Uoga umetugharimu sana. Kuna mhubiri wetu alikuwa anahubiri akatoa mfano mzuri tu, akasema kwa mfano wewe umefuatana na mkuu wako, labda kama wewe ni kiongozi wa serikali umefuatana na rais au waziri mkuu au makamu, alafu anaongea jambo la uongo pale, anakugeukia na kukuuliza Steven, haya nayo yazungumza si ya kweli? Unajua kabisa kwamba kadanganya, lakini kwa sababu ni mkubwa wako na unajua kabisa kwamba kadanganya, lakini kwa kumuogopa yeye utasema kwamba unayoyasema ni ya kweli. Tuko hivyo, tunashabikia. Ushabiki unatutia kwenye madhambi na upotofu mkubwa. Huo ni woga, ni woga. Woga na woga utatuchukua wengi, utatugharimu watu wengi, kwa sababu ni woga unaoacha tusiwe wa kweli, ni woga unaoacha tusisimamie haki. Tunapotosha haki, tunapokea maagizo kwamba usifanye hivi, mfanyie huyo hivi, mfanyie huyo hivi, na wewe unajua kwamba si sawa na unafanya kwa sababu wataka kutii. Kwa hiyo utatugharimu. Wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, waongo, waongo. Ile ya kwanza ya waoga na ya waongo mara nyingi vimebebana mgongoni kwa mgongoni, vinatugharimu sana. Kwa hiyo ni maisha yetu ya imani, ni maisha ya mapambano, ni maisha ya mashindano, na lugha inayojitokeza hapa. Na ndugu zangu, zawadi ya mambo hayo yanazungumzwa kwamba ni kutiwa basi katika ziwa lile liwakalo moto na kibiriti. Lakini wale ambao wanafanya yaliyo mapenzi ya Mungu na kutimiza yote kwa kadiri ya neema ya Mungu, wao watarithi Yerusalemu ile mpya pamoja na Bwana. Watakuwa na makazi yao, maskani yao yatakuwa pamoja na Bwana. Na wao tunaambiwa kwamba watafutwa kila chozi katika macho yao, na tena hakutakuwa na vilio tena, wala maumivu, wala maombolezo ya awaye yoyote. Kwa neno lingine, kwa wale watakaoshindwa kufanya hivyo, machozi yataendelea, maombolezo na maumivu vitaendelea hata baada ya maisha haya, havitakoma. Ndio wale wanasema wanaocheka sasa watalia baadaye, watalia baadaye. Lakini kicheko cha sasa cha dhuluma na kuumiza watu na kutesa watu si kicheko kusema kweli, ni kiini macho tu tumefunikwa. Tunapowanyima watu haki zao, tunaposhindwa kusimama katika kweli, tunadhani ni furaha. Hata kama ukiniuza mimi ili wewe upate pesa nyingi ufurahi, si furaha hiyo. Hayo ni machozi. Ni machozi kwa sababu kwanza moyo wako utalia, utakuwa unajua kabisa kwamba jambo hili ninalolifanya si sawa. Kwa hiyo moyo wako unalia sasa, lakini hata baadaye utalia. Sasa kuna watu watalia hapa kimya kimya, wakijifanya wanafurahi, lakini baadaye kule watalia kwa wazi.
Na wale waliolia hapa kwa sababu ya kuyasimamia mambo haya ambayo ni maagizo ya Bwana, kule huzuni zao zitakoma, vilio vyao vitakoma, machozi yao yatakoma. Na ndivyo neno la Bwana linavyotuambia. Tujitahidi ndugu zangu. Safari tukiwa hapa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Ni rahisi kukubaliana na mambo ya hovyo hovyo, ya kishabiki shabiki na hivi tukauza urithi wetu kwa maisha yale yajayo. Heri mtu yule anayekubali sasa kubeba gharama hizo na kulia na kuomboleza sasa kwa ajili ya mateso na taabu, lakini baadaye akawa mrithi pamoja na Bwana katika Yerusalemu mpya, na Bwana akamfuta machozi, akamkubali na kuwa naye katika maskani yake. Na yeye aliye Alfa na Omega akampa hata maji yale ya uzima ambayo hayatawapa tena kusikia njaa wala kiu wala chochote. Huzuni yao itageuzwa kuwa furaha. Tujitahidi ili tukapite. Tujitahidi, tupambane. Lugha ni ya kushindana, yeye ashindaye. Hakuna mchezo, sio lele mama. Pambana ili uweze kuingia. Na Mungu atubariki sana kwa neno hili. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, umetuambia mambo haya kwa wazi. Tupe nguvu za kuyafanya, na kwa neema yako tukapate kushinda, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tusikie. Amen.